Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Kwa majina naitwa Muhsin Ahmad Alawi, ni mdau mkubwa sana wa kipindi cha Kijiwe Zengwe ambacho kinaruka kupitia Adventure247 Media. Kwa kipindi cha Kijiwe Zengwe kwangu nimeshuhudia kama vipindi 9 hivi kwa vipindi 12 ambavyo vilikuwa vinarushwa, na katika kipindi cha Kijiwe Zengwe huwaga nimefurahishwa sana na mandhari ama maudhui yaliyopo katika kipindi chenyewe husika, maana ni kipindi ambacho kimetukutanisha baadhi ya wanamichezo wengi. Mimi nilikuwa sifahamiani hata na baadhi ya wadau wengine ambao wanafuatilia mpira labda maeneo ya Tandale, maeneo ya Buguruni, maeneo ya Ubungo. Mimi nilikuwa nafahamiana tu na baadhi ya watu ambao wapo Ilala, ila kupitia kipindi cha Kijiwe Zengwe kwa upande wangu nilibahatika sana kufahamiana na watu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia Kijiwe Zengwe nasema kwamba ni kipindi ambacho bora kimewakutanisha baadhi ya wadau mbalimbali. Isipokuwa ni mimi tu, baadhi hata watu wengine sana wamefahamiana kupitia Kijiwe Zengwe. Kwenye kipindi cha Kijiwe Zengwe, segment ya Hata Sielewi ndo segment ambayo kwangu ilinibamba zaidi, ila segment zote zilinibamba, ila Hata Sielewi ilinibamba zaidi. Alafu ambayo kwangu ilikuwa ni best ni ile ya ilikuwa ni Tandale Uzuri kama sikosei. Kulikuwa na swali moja ambalo ulikuwa linaulizwa kupitia segment ile kwamba kama mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, je, mtoto wa mbuzi ataitwaje? Kuna mshikaji mmoja alinivunja mbavu sana mara baada ya kusema kwamba kuna nchi nyingi zinakuwa na marais, ila kuna nchi moja tu ni nchi kavu ambayo haifanyi uchaguzi wa marais, diwani wala wabunge.
Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama. Mtoto wa mbuzi. Unajua swala la ng'ombe, ng'ombe ana miguu miwili.
Mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Mtoto wa mbuzi. Mtoto wa mbuzi. Mtoto wa mbuzi, mtoto wa mbuzi.
Mtoto wa mbuzi, mtoto wa mbuzi.
Kumbuki. Mtoto wa mbuzi, mbuzi. Sikumbuki.
Mbuzi huyo huyo.
Mbuzi huyo huyo.
Sasa mbona mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama?
Wajua hayo majina sasa unavyosema kuku na kifaranga wote kuku wale wale, ila wanatofautiana umri.
Kwa mtoto wa mbuzi mbuzi. Kwa mtoto wa mbuzi mbuzi.
Mtoto wa mbuzi mbuzi tu.
Na mtoto wa ng'ombe mbuzi.
Mtoto wa ng'ombe? Mtoto wa ng'ombe ng'ombe.
Ah, ng'ombe.
Yaani wewe unajua kuna vitu vingine ukiforce. Yaani unajua duniani hapa kuna nchi kibao. Afu kila nchi ina rais, unajua eh? Lakini nchi moja tu ambayo haina rais, nchi kavu peke yake.
Chikavu.
Sasa kwa hiyo ukiforce sana kulazimisha vitu vingine hivi, sasa unalazimisha kwenye nchi kavu upige kampeni ya kuchagua rais wala waziri mkuu, kitu ambacho hakiwezekani.
Basi poa, ina mwanangu. Hii hapa.
Basi dua.
Kwa hiyo katika segment ambayo ilikuwa ikinifurahisha sana katika kipindi cha Kijiwe Zengwe ni segment ya Hata Sielewi. Kijiwe cha Maweni. Kijiwe cha Maweni kilinivutia sana, kile cha Kigamboni. Kwanza kilinivutia jinsi ambavyo baadhi ya wadau walikuwa na shauku ya kuiona dabi ya Kariakoo Derby ambayo ilikuwa imepangwa kufanyika siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 10, ila kwa sababu ambazo zilitolewa na TFF mchezo huu ulihairishwa, na kikubwa ambacho kilionekana ni kwa baadhi ya wachezaji labda kuhofia kwamba watakumbwa na ugumu wa safari zao, jinsi ambavyo watakuwa wanatokea katika timu zao za taifa, hasa wale wachezaji wa kimataifa. Tulikuwa tunaona baadhi ya wadau wakiwa wanabishana, kila mtu alikuwa na sababu yake.
Na ni watu na ni watani wa jadi, lakini kusema kweli kubadilisha TFF kubadilisha imekuwa kidogo imeathiri sehemu za mbali, sehemu watu kwa mbali ushajiandaa. Hata mimi mwenyewe nitarajia nirudi Mikumi Morogoro, kuna tawi letu vile vile nilitarajia nirudi, lakini nataka kuona mchezo huu sasa nishakwama.
Kwa hiyo mzee umetoka Mikumi Morogoro kuja kupata pambano la tarehe 18.
Yeah. Hapana, nilikuwa na shughuli zangu za serikali.
Lakini tarehe 18 vile vile ilikuwa ndani yake.
Ilikuwa ndani yake nishaiweka kwamba mimi nione pambano, nisione kwenye TV tu, nione live moja kwa moja.
Hebu tazama kamera hapo, waambie bodi ya ligi kuhusiana na ulivyopata hiyo sintofahamu ya kutenguliwa kwa ratiba.
Kusema kweli sitofahamu kusema kweli kutenguliwa imeathiri sehemu karibu pande zote mbili, kwa sababu watu washajiandaa kutoka Mbeya, Mikumi pale, baada ya wazee na vijana kuja kuangalia. Sasa washaharibu utaratibu wenyewe wa kuja kuangalia live, washaharibu
Bora kuja kumuona Chama yule mwenyewe anapiga pasi zake za kisigino. Eh bwana, wewe bodi ya ligi pamoja na TFF, neno moja kwao.
Da. Bodi ya ligi na TFF kwanza niwape salamu kwanza.
Hebu wape salamu.
Wape salamu. Hiyo ndio kubwa. Wape salamu. Unaona, wasalimieni Msimbazi. Unaona kwamba wamechomoa hii, unaona, lakini itawazuru. Bado itarudi kwao.
Bado itarudi kwao.
Bodi ya ligi ina affect kwamba wastani.
Imewatoa mchezoni timu zote mbili. Unaona, kwa sababu ni malengo ambayo yalikuwa yamepangika kwamba timu ziingie uwanjani, lakini wanapokuja kubadilisha, ukiachana na pia wachezaji wenyewe pamoja na watu wa kawaida sisi wapenzi, imeaffect, ni madhara kwa sababu watu washajipanga tayari, klabu ndio zinaathirika zaidi. Kwa hiyo bodi ya ligi wajitahidi misimamo ya ratiba kuifuata. Kwa hilo ndio la msingi.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, mzee wangu Mabele, lakini
Marcel Marandu kwa jina maarufu Marcel Ephraim Marandu wa Mikumi Morogoro, kwa jina lingine wanaita Nyaucho Mabere kwa vijana wa kijiweni.
Marcel Nyaucho Mabele. Hiyo Mabele kwa Wasukuma wenyewe wanasema ni maziwa, si ndio mzee wangu?
Sasa nimekwambia mimi mabele maziwa hayo mwanangu.
Ah, niko
Ulikubali vipi?
Na kila mtu alikuwa anavutia kwa upande wake kwamba wewe umenikimbia, hapana mimi sijakukimbia bali wewe ndio umenikimbia. Kwa hiyo kilikuwa ni kijiwe ambacho kilikuwa kinaonyesha uhalisia wa vijiwe vingi. Mimi kwa upande wetu, kwa upande ambao kule ambako nakoishi pia kulikuwa na mvutano wa baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo nafikiri kwamba mjadala ule kwangu mimi ndio ulikuwa bora katika vipindi vyote 12 ambavyo vilirushwa na vile 9 ambavyo mimi kwangu mimi kwa upande wangu nilivyoweza kuvishuhudia. Kwa upande wangu mimi katika kipindi cha Kijiwe Zengwe, kwanza kikubwa ambacho nimevutiwa nacho kwamba sihitaji kiondolewe katika kile kipindi, katika segment tatu. Kuna segment ile ya kijiwe chenyewe kama kijiwe kinachokutanisha wadau, kuna segment ya makala ambayo inakuwa inasomwa, kipindi ambacho kimenifurahisha, nimejifunza vitu vingi sana, kuna vitu nilikuwa sivifahamu. Cha tatu kile hata sielewi pia nacho kiendelee kuwepo. Kikubwa ambacho kwa upande wangu naomba kiongezwe, swala la muda. Kumekuwa na baadhi ya wadau hata ambao nimekuwa nikiwashawishi waendelee kutazama Kijiwe Zengwe, wamekuwa wakisema kwamba muda ni mchache. Kwa muda ule basi kuna segment pia kwa upande mwingine basi ziongezwe, kama mkiwa kama creative mume create kitu kizuri, nafikiri kwamba kuna kitu kingine ambacho katika season 2 kitakuja. Kwa hiyo mujaribu kutafuta mandhari mengine ama kitu kingine ambacho mtakuja kukiadi ili kuweza kutanua muda. Sio tu kuweka kitu kiwe kirefu, hapana, tuingiziwe vitu ambavyo kwa upande wetu vitakuwa vinatuvutia. Kingine, wanawake wameonekana kukosa nafasi kubwa sana katika Kijiwe Zengwe. Wanawake wamekuwa hawatokei katika nafasi kubwa. Sasa hivi wanawake wamekuwa ni watu ambao wanapenda mpira ila hatuwaoni katika Kijiwe Zengwe. Kwa hiyo wanawake pia tuwape nafasi katika Kijiwe Zengwe ili waweze kuonekana.
Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Naitwa Festo Simkwai Festonga, ni mdau wa Kijiwe Zengwe ya Adventure247. Kipindi cha Kijiwe Zengwe kwa msimu ambao ni wa kwanza kimekuwa ni kizuri licha ya kwamba kimeanza kikiwa ni kichanga na kituo ambacho ndo kimeanza, lakini kimekuwa na hamasa kubwa sana na mvuto mkubwa sana kijiweni, kwa sababu kimelenga ni namna gani ya kuweza kuwafikia baadhi ya wadau wapenzi wa michezo pamoja na vilabu vyao. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo kana kwamba kuna vitu vipo wanavyo wao, kama kujua namna gani vilabu vyao, namna gani baadhi ya wachezaji, nini kinaendelea kwenye shirikisho la soka Tanzania wanavyo wao. Kwa hivyo Kijiwe Zengwe kimeweza kuwafikia na kuweza kuwahoji na kutoa kile walichokuwa nacho wao moyoni. Kwa hivyo msimu wa kwanza kimezidi kuwa bora zaidi. Segment nzuri ambayo ilinivutia ziko sorry, benchi la ufundi nimeipenda, pamoja na kijiweni nako pia kwa wadau nisiweze kuacha, kwa sababu pale ndiko ambako vitu vingi sana tumevipata. Ya, kwa hivyo kwa asilimia kubwa sehemu yote ya kipindi, segment zote zimekuwa ni bora, kwa sababu hauwezi ukasema kuchagua ipi ni nzuri, kwa sababu dhumuni na maudhui ya kipindi ni pamoja na kuwasikiliza wadau kitu gani wanachozungumza, na vile vile kumsikiliza yule mtu ambaye yuko benchi la ufundi ni kitu gani alichokuwa nacho kikubwa, kwa sababu wadau wanapozungumza kuna baadhi ya vitu wanakuwa hawavifahamu, lakini ukienda benchi la ufundi ndio unakutana zaidi na kuna madini ambayo unakutana zaidi, kuna vitu vingi vya mtu anavyokueleza kwenye benchi la ufundi na vilivyokuwa nyuma ya mashabiki, kwa sababu mbali na mashabiki kushabikia, bado kuna vitu vya kiufundi vingi wanakuwa havifahamu. Kwa hivyo benchi la ufundi ndo sehemu kubwa ambayo mimi nimeweza kuipenda zaidi. Nikiwa kama mdau wa kipindi cha Kijiwe Zengwe, nimeona vitu vingi sana ambavyo vikiendeshwa na mtangazaji Ibrahim Mkemia, Captain Fantastic. Ni vingi sana vya kwenda mtaani na kuhoji watu, vimekuwa bora sana kiukweli, kwa sababu mwanzo kuna mwanzo mtu unaweza ukaanza ukiwa na changamoto, lakini nimeona ndugu yangu alikuwa tayari kishajipanga na vitu vingi. Lakini cha kuongezea ni kwamba season inayokuja ni vizuri sana akiweza kumove maeneo ya kwenye viwanja vya mpira, kwa sababu hata kama ikiwa uswahilini, hii inajaribu kumuongezea ndugu yangu, kwa sababu vijiwe sio tu mtaani. Kuna michezo mingi sana ya mtaani, timu za mtaani na zinakuwa na watu wengi sana maeneo ya jioni, na vile vile hata timu za kwenye mashindano ya ligi daraja la 4, la 3. Anaweza pia kwenda kule kwenda kukutana na wadau na kuweza kuzungumza vitu mbalimbali kupitia mashindano hayo, kwa sababu tusiangalie sana ligi kuu. Msimu unaokuja ni vyema sana akienda kufuatilia nako mashindano ya ligi daraja la 4, la 3 pamoja na kanda, ikiwa hapa hapa mtaani, aidha akiwa ndani ya mkoa ama nje ya mkoa. Kwa hivyo akijaribu kuongeza vitu hivyo, nadhani tutaweza pia kupata kilichokuwa bora zaidi, bila kusahau viongozi, aidha wawe wa shirikisho ama wawe wa vilabu, chochote kile,
Usikose kuangalia Kijiwe Zengwe Season 2
kupitia kwa mtangazaji wake mahiri Ibrahim Mkemia Karomo, Captain Fantastic.
Adventure247 Media. Chao.
Bwana Captain Fantastic hapa. Nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao mlikuwa nasi kwenye Kijiwe Zengwe Season 1 ndani ya Adventure247 TV. Ila nikusii, msimu ujao utakuwa ni moto, moto wa kuotea mbali. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kupitia nambari za simu 0716 247 247. Usikose.
Adventure247, we make ideas work.